Nini? Ni lango la kimbingu. Kuzimu na madhabahu zao, wachawi na madhabahu zao ambazo zinawapeleka kuzimu kwa shetani kuchukua wanachoenda kuchukua. Na sisi Wakristo tuna madhabahu zetu ambazo zinatuunganisha na mbingu, ambapo kila dakika na kila wakati kuna malaika wanapanda na kushuka. Wanapanda kufanya nini? Wanapanda kwenda kubeba vya kimbingu, wanashuka kuvileta vya kimbingu duniani. Na ndio maana kuna maombi ambayo aliyatamka Yesu akasema hivi, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Maanake ni sehemu ya madhabahu, ndipo kunakuwa kuna mabadilishano kati ya mbingu na dunia. Lakini ni yule tu mwenye hekima na akili aliyejiunganisha na madhabahu ana uwezo wa kupokea vya kimbingu kiwepesi. Kwa sababu gani? Ndipo ambapo amejiungamanisha sehemu ambapo ni lango. Sema lango.
Lango.
Halo.
Amin.
Kwa kila unayemuona katika upande wa giza ana lango lake ambalo kunakuwa kuna mabadilishano, aidha ni kuzimu na duniani, au kama ni mtoto wa Mungu kunakuwa kuna mabadilishano kati ya mbingu na nini na dunia. Halo.
Amin.
Sasa hapo akili kwa Mungu, aidha uwe na Mungu au uwe na nani?
Hicho. Shetani.
Jina Bwana libarikiwe. Sasa ukishajua ya kwamba una Mungu ambaye yeye ndiye aliyeumba mbingu na dunia pamoja na kuzimu, maanake hakuna madhabahu yenye nguvu kuliko madhabahu yoyote isipokuwa ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni swala la wewe kujiungamanisha kwenye sehemu sahihi ili kusudi upokee matokeo sahihi. Kwa mtu ambaye anajiungamanisha kwenye madhabahu ya kiungu, ana uhakika wa kupata mara mia duniani kisha ufalme wa nini? Ni kwa sababu madhabahu kila siku inamuunganisha na mbingu, inampa vya kimbingu, inamconnect na kimbingu, ili yale yaliyo duniani yadhihirike pia na wapi? Duniani. Mbinguni yadhihirike wapi? Duniani. Maanake yoyote ambayo yanahitaji msaada wa kimungu hapa duniani yanapitishiwa kupitia madhabahu.